Simba Sports kwa sasa wako kileleni baada ya kupata ushindi, wameendelea kujikita kileleni kwa tofauti ya pointi 4 dhidi ya watani zao wa jadi Yanga ambao wana pointi 57, lakini Simba wakiwa na pointi 61 baada ya ushindi wa leo wa magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya dakika 90 kumalizika, tukapata nafasi ya kuongea na mashabiki wa timu zote mbili, na kila shabiki alikuwa naye ya kusema, hususan wa Simba ndio alikuwa anajinasibu zaidi ikiwa wanaelekea Mei 8 katika game ya Simba na Yanga.
Kama watatuonyesha maduka yanayonunua mechi, sisi tunakwenda kununua. Na mimi ninawaombea wakaumie tena Sumbawanga FA. Hatutaki hata kuwaona. Makeleo wamekwenda Sumbawanga. Tunataka wakaumie huko. Watuache na Simba yetu. Hii ndio timu ya Watanzania, sio timu ya wananchi. Hii timu ya Watanzania. Hii timu ya wazalendo. Kwa sababu wamesema wao timu ya wananchi, oh, mabingwa wa kihistoria, kwani makumbusho ya taifa haya? Haya sio makumbusho ya taifa. Kwa hiyo wenzetu wale makumbusho ya taifa. Sawa? Wale sio, sisi ni wazalendo. Hii ndio timu ya Watanzania. Leo wameangalia, sisi ni nguvu moja. Sawa? Yaani neno letu lile lile, mama kasema ushindi uendelee na ubingwa unakuja. Hii ndio Simba. Tunawakaribisha waje, wasione aibu. Waige mpira pesa. Mpira pesa. Hebu angalia vile vipasi vya Chama. Yaani pasi za Chama zile, mimi nawaambiaga kila siku. Wewe nenda kwenye sakosi, nenda kwenye benki yoyote ya mikopo, waambie naomba vile vipasi vya Chama. Watakupa mkopo tu wowote unaotaka. Kwa hiyo mimi nawaombeni, niwakaribishe mashabiki waje waiangalie Simba tena tarehe 1 tunacheza FA. Trip hii tunabeba vikombe vyote hata wakiweka chambuzi. Alafu uzuri wake wanawake nao wamempiga mtu kifurushi huko 8 Mwanza, nao wamekaa juu pale. Under 20 nao wameshinda. Yaani leo Simba wameshinda. Timu zote zimeshinda. Ukichanganya magoli unapata magoli kama 14. Leo
Mpaka sasa hivi Mohamed Hussein bado hajasaini Simba. Je, unahisi nani atakuwa mrithi wa Mohamed Hussein?
baba, kwani Mohamed anakwenda, Mohamed Hussein anaenda timu gani? Yaani wewe una Masaki unakwenda Manzese. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wewe unategemea Mohamed Hussein anaenda timu gani? Yaani ukiona mchezaji anatoka Simba anakwenda Utopolo, basi huyo akapungukiwa mawazo.
Mpaka sasa hivi kwa nini, kwa sababu gani bado hajasaini mkataba?
Na atasaini tu mkataba, mpira pesa baba. Mwanamke wa kwanza kuwa CEO, ma CEO katika ukanda huu wa CECAFA ni wawili tu. Mmoja yuko alikotoka Perfect Chikwende, ndio ma CEO wa mpira huu wa miguu. Babla Gonzalez amekaa ametulia. Sawa, Tajiri Mo amekaa ametulia. Hivyo unategemea Shabalala anaondoka. Pale alipo anamiliki clown ile. Ukienda Utopolo unaenda kuuza ile clown, utaishi maisha gani? Kwa nini utoke Masaki ukamie Manzese? Wapi na wapi? Wacha inyeshe tuone panapovuja. Kale kawimbo kakusema ubingwa tunachukua, sijui kamepotelea wapi. Asanteni jamani.